Tukisonga mbele na taarifa ambazo tumezichangamkia kwenye chumba chetu cha habari ni kwamba utamaduni wa kuwavisha shanga wasichana wadogo katika jamii ya wafugaji ya Wasamburu kama ishara ya kuwaoza mapema imetajwa kama kikwazo kikuu cha elimu ya mtoto wa kike katika gatuzi hilo. Wadau wa maafisa wa serikali waliokerwa na desturi hiyo katika eneo hilo la Naimaralal, kaunti ya Samburu, wanashirikiana katika kampeni ya kutokomeza mila hiyo ili kumwokoa mtoto wa kike katika eneo hilo. Tazama.
Viongozi wa kijamii na wale wa serikali katika eneo la Naimaralal katika kaunti ndogo ya Samburu Kaskazini wameanzisha kampeni za kukabiliana na ongezeko la visa vya kuwavisha shanga wasichana wadogo ambavyo vimechangia idadi kubwa ya wasichana kuacha masomo.
Hawa mama waache kukeketa wasichana wao, juu as long as amekeketa huyo msichana saizi, huyu msichana huwa anapitia changamoto mingi sana.
Unaweza kuja kwa community, mnaenda kuongea ku fight against FGM. Unakuta watu wa community wanawafukuza. Some of them hawataki hata kusikiza kitu mnasema.
Naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Naimaralal, Gregory Lepakioi, amedokeza madhara ya utamaduni huo ambao umezima ndoto za wasichana wengi baada ya kuacha masomo, huku maisha ya walimu wanaopinga utamaduni huo yakihatarishwa.
Kwa hivyo naomba serikali, naomba wale watu wote wanaweza kuhusika na elimu ya msichana waondoe kitu naitwa beading kwa wasichana, because it's really interfering, it's really stopping girl child education and any kind of development towards the culture.
Wadau hao wanashirikiana na wanajamii kutafuta suluhisho kuhusu mila hiyo pamoja na desturi nyingine potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema.
Ni hatua mtu kufanyia msichana FGM. Ni maneno ambayo iko sheria, tunatekeleza hiyo sheria, lakini tuna involve hata community dialogues and engagement ili waelewe, wasione tu wanalazimishwa kukomesha.
Ikabidi tukuje hapa ili tuweze kuhamasisha the members of public, wengi ambao wamesema hawajui madhara ambayo ya FGM.
John Njung'e, Kurunzi Mashinani.
Bila shaka ni kampeni muhimu, wanasema ukielimisha mtoto wa kike bila shaka unaelimisha jamii nzima, na elimu ndio ufunguo wa maisha ya kesho.